Interest za kanisa Katoliki, hapo linageuka kuwa mwiba kwa serikali hizo.
Sisi tuna interest gani katika kusimamia ukweli kama sio kumwakilisha Mungu? Tunaposimamia ukweli, Mungu ni ukweli. Mungu ni ukweli. Mungu ni ukweli. Ni neno, ni uhai, ni uzima. Ametumba sisi kwa sura na mfano wake. Sasa tusi tunapoelezea juu ya ukweli tunatafuta maslahi yetu yepi? Kwa mfano, nashukuru umetaja hili. Sisi tulianzisha ile inaitwa tume ya huduma za kijamii, CSSC, Commission for Social Services, Christian Social Service Commission inaitwa CSSC. Tumeingia mkataba na serikali kwa sababu Wakristo wenzetu wa Ujerumani, Wakatoliki na Waluteri, wakati ule hali imekuwa mbaya ya uchumi ya nchi hii mwaka 92, wakasema ili tuweze kuwasaidia na sisi tutatoa, sisi huku Ujerumani serikali yetu inatupatia hela kama Wakatoliki na Waluteri ili tuwaletee ninyi, lakini serikali yetu inataka kuona hizo huduma za kijamii ambazo Watanzania watazipewa na Wakatoliki na Waluteri na Waprotestanti wote zitawasaidia Watanzania wote, sio kusaidia madhehebu haya mawili. Wekeni mkataba, ndicho tulichoweka mkataba, na hela zinaletwa na Mjerumani, hatupewi hela na serikali. Serikali mpaka sasa inatupa msamaha wa kodi tu, nako ni makubaliano tangu tupate uhuru. Serikali nchi hii ilipopata uhuru, taasisi zilizokuwa nyingi, shule na hospitali zilikuwa za makanisa, zilikuwa za makanisa. Mwaka 69 Nyerere akasema, wameanza kujadiliana 67 mpaka 69. Nyerere akasema hatuna shule, Mwingereza hajajenga shule za kutosha, mkoloni hajatujengea shule za kutosha. Nyinyi wa misionari, hizi shule zenu ni nyingi, sisi hatuna uwezo kujenga shule zote hizi. Kama sisi kanisa Katoliki tulinyang'anywa na serikali kwa sababu hatukufidiwa. Tunashukuru sasa hivi wanaturudishia tukitaka, zingine tumeshaacha ni kwa ajili ya huduma nchi zetu. Shule 1300 plus kuchukua kuanzia wakati ule, kuanzia za kichekechea, msingi, sekondari na kuendelea. 1300. Serikali ilikuwa na shule hazifiki hata 100 wakati ule.